Mwanamke ukiamua kuwa na mtu kuwa naye, acheni kujidanganya. Oh, unajua ukitaka kumwamini mwanaume kama anakuambia ukweli au anakudanganya, mwangalie machoni. Hapo ndio utaamini kama anakuambia ukweli anakudanganya. Dada, mimi nikiamua kukudanganya na kudanganya, usijichanganye ukaniangalia machoni, kwa sababu hata mimi najua unataka kuniangalia machoni. Kwa hiyo nikiwa naongea na kazi ya macho. Modesta, wewe ndo mwanamke wangu pekee. Modesta, wewe ni mwanamke mzuri ambaye sidhani kama nitakuja nikucheat. Modesta. Modesta, I love you. Modesta, you're my girl. Modesta, you're my queen. You're queen of the jungle, baby. I love you. I can't leave you. Wewe kichwani hapo. Oh my God, this guy is so real. Really? Tunataka tukule tujie. Yaani Ramadhani mpaka ishe hii tutaona vingi sisi. Watu ni kuchambana tu. Yaani sio vizuri, ni vibaya kumsema mwenzako, kumwongea mwenzako ni vibaya, sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri, ni vibaya. Na wewe usiniambie tena nyamaza, tena nyamaza, nakwambia tena nyamaza. Watu na wanaume sasa hivi ni kuongea tu, ni kuchambana. Sawa, mmeshachambana, tumeshasikia. Haya, piga nini? Piga nini? Pumbavu. Mnatuumiza vichwa, tunateseka na nyinyi tu, tunashindwa kufanya. Piga nini sasa? Tembo una msuli, piga mtu afariki. Chui una meno, ng'ata mtu afe. Chui jeshi. Harmonize Konde Boy jeshi. Ninakupenda na kwenza, nikupende kwa moyo. Mwana akaona mama ni mchangamfu kiasi hichi. Je, mtoto je? Ila Paula ana shida. Yeye na wewe Rayvanny, Sawa, umetuonyesha, unatuacha kile kivideo ndo chenyewe kile ambacho umekiwekea emoji ndo tunakihitaji sisi wa Tanzania. Tuteseke nacho usiku wa leo. Najua Rayvanny huwezi kutuangusha. Huwezi kutuangusha. Tupe wa Tanzania tuteseke nayo usiku hiyo connection. Jeshi. Mwanaume huruhusiwi kutokuwa na hisia. Mwanaume huruhusiwi kutuambia wana eti sina hisia, eti sijisikii, eti leo nakuja geto nimekaa naye ila sijafanya chochote kwa sababu nilikuwa sijisikii. Hujisikii ni mwanaume? Wewe mwanaume hujisikii? Mwanaume tumeumbwa kwa hisia kali. Wanaume ukiguswa kidogo tu, umeguswa hivi chuchu inawaka hivi, unachanganyikiwa. Umeona paja tu, paja inakuchanganya, unataka paka kufa. Wewe unaletewa kabisa, afu eti unatuambia eti huna hisia. Watu paka tunalilia, watu paka tuna mtu unaitafuta mtu, unaomba mtu, unakuja saa 2 unahangaika jasho na kutoka mpaka unalia hujapewa na una hisia kali. Hivi wewe unaletewa kabisa eti kitoweo kimekuja hivi kinawaka kabisa yani kinahitaji chenyewe, afu tunatuambia sina hisia. Wewe ni mwanaume huna hisia? Wewe ni mwanaume? Yaani mboga imekuja hivi imewaka vichuchu yani. Baby, na shoot content, please don't disturb me, okay? Don't, mapenzi ni ya kipumbavu, yani huwezi kumwambia tu baby na shoot content, lakini eti baby na shoot content, please don't disturb me, don't disturb. Wewe hayo maneno na matira na sura yake don't. Jamani, naombeni mniambie nimpe jina gani huyu mpenzi wangu Serengeti Light. So I need nipe caption yoyote ambayo uielezee hii Serengeti uzuri wake, raha yake, ukinywa wewe unasikiaje ukiwa unakunywa, ukiwa unakunywa how do you feel? Mimi nikinywa nasikia udabjia. Sasa wewe ukikunywa unaisikia udabjia, ujia udabu au udabu udabu au jia jia. Sasa niambie kwenye comment right now and then nitakujibu right now, my nigga. Yara, unalia nini mama? Unahangaika nini? Unateseka nini mamangu? Wakati unajua kabisa Konde Boy is for everybody. Konde Boy. Kajala. Wanaume sisi hatuna shida na kuchangamshana. Kuchangamshana ni kitu cha kawaida. The issue is ninapokuchangamsha sura yako ina respondi, sauti yako inatoka. Hicho ndo tunachokitaka sisi. Sio na kuchangamsha tu umekaa eti mbwi. Nataka nikiweka mbwi nasikia ah. Wanasema manika udafu jia mtoto katika. Unaweka wewe unasikia ah.
Usema maniga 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 ni Mungu, maniga ni Mungu. Au kuna ile wa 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 unasema G G G G Muda muda. Guys, nimeachwa kabisa. Nimeachana na mpenzi wangu na sababu eti ni kwa sababu sina hela. Imeniuma sana, lakini niseme tu nina mademu wengi. Dada, usimwamini mwanaume. Wanaume sisi wote ni mbwa, tunaambiwa kwamba tutakula kwa jasho. Kwa hiyo tuna njia nyingi za kukula wewe. Mwanaume anakuita geto na kataa, anakuambia baby, okay sawa, utaki, please naomba nikuone tu, njoo nyumbani nikuone, alafu unaondoka. Basi unamwamini, sasa nataka kuniona, okay, naenda. Unajipeleka sasa, ulikuwa mpumbavu hapo. Haya, umeshaniona, naomba niondoke. Anakuambia baby, kweli unaondoka, hata kuingia ndani unaishia getini kweli? Ni nzuri hiyo, unaona imekaa sawa baby, njoo hata unywe maji basi, umechoka baby. Unasema okay, nakunywa maji na kada kichwa then naondoka. So unataka kuniona, okay, naingia ndani, unaingia unaingia unaingia, unakunywa maji. Haya, dakika imefika, naomba niondoke. Baby, una haraka hivyo? Naomba pumzike dakika 5 zingine za mwisho, sikusumbui tena, pumzike. Kipumzika tu shwa imo. Jamani, hivi Jux na Diamond mna shida gani? Nyinyi mtakuja mtuue, jiheshimuni nyinyi watu wazima, nyinyi wanaume wenzetu, ficheni aibu yetu. Hivi ni nyinyi tu kila siku kupendeza, kila siku nguo mpya, kila siku nguo mpya, mnapendeza mpaka mnachanganya watu wanaume, sisi tunaanza kuwapenda na nyinyi sasa. Huo ni upumbavu jamani. Yaani demu wangu akusifia wewe ni mwanaume mwenzangu, mimi najisikiaje kama mwanaume mwenzangu? Jifikirie wewe ndo mimi nasifia kwa demu wako anajisifia, unajisikiaje? Jamani, yani Diamond siku hizi anapendeza, ni Jux yani siku hizi anajua kuvaa. Sasa jamani, mimi nimefanya sivai na mbona navaa lakini sisifiwe, pumbavu zenu. Yaani mna invest hela nyingi kwenye masuala ya nguo. Hivi hizo hela ambazo mnanunua Diamond na Jux, hizo hela ambazo mnatumia kununua nguo, mngeenda kusaidia watoto yatima. Hizo hela ambazo mnatumia mngeenda kusaidia wajane na maskini za kununua nguo, mngepata hasara gani? Lakini mnafuja hela. Hiyo ni money laundering, hiyo ni money laundering, hiyo ni money laundering. Mtakiwa mfungwe, mnatumia hela vibaya, mnafujisha hela.
Rayvanny, acha basi na wewe malingo bana, posti hiyo nyimbo watu tulale bana, nataka utupostie saa 6 za usiku kama jana. Na wewe posti sasa hivi watu tujue tunafanyaje kesho kazini, lakini hujui kwamba tuna majukumu wengine. Mwenzako mbona amesha posti saa 1 tumeona. Wewe posti basi haraka, halafu ukisha posti kumbuka ahadi yetu ya ile connection yake. Ah, Rayvanny, kwa kuchelewesha mambo watu tunakaa tunakusubiri wewe ni nani?
Tusitishane bwana. Sisi wenyewe tuna mabafu, sisi wenyewe tuna sehemu za kuoneshea utupu wetu. Kwa sababu mtu umeonyeshwa utupu, baada uchukie useme ah, jamani mkaka ni mjinga, anatuonesha utupu, ana aibu, amedhalilika. Lakini wanawake wanasifia, jamani mkaka barikiwa, nini jamani, yani huyu mkaka ndipo hebu nini. Sasa na mimi nionyeshe utupu wangu. Jameni, simu yangu utupu unaniponza.
Paula, washa taa.
Mimi siwezi kuwasha taa, mimi kwanza mimi sijavaa, afu ni usiku mimi sijavaa, mimi siwezi kuwasha taa.
Washa taa hivyo ndo vizuri. Sasa nione mawingu ngwingu, nione makwerere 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 hapo kidogo, nichangamke mwili.
Uchangamke nini? Mimi siwezi kuwasha taa, mimi afu lakini wewe sio kuna mama, lakini usikuelewi, lakini mimi, lakini nini, lakini
Sasa mama yako sina ni yupo chumbani huko, lakini mimi nataka nione mawingu ngwingu kidogo. Washa taa.
We bana, mimi siwezi kuwasha taa, mimi siwezi.
Washa basi, nakupa hela.
Mimi sitaki bene.
Jeshi.
Yo, manike, kila mtu duniani anapenda kuambiwa kitu anataka kusikia, na unaona unapiga story siku na demu wako story kakata. Huo ndio swala la baby. Hivi umenipenda nini? Na wanawake nao, yaani mimi nimekupenda vitu vingi. Kwanza you are gentleman, najielewa, you focus on your thing, you know what you are doing, and by the way you are handsome boy. Yani hakuna mwanamke ambaye anaweza kakatisha machoni mwako na asikutamani. Wanaume kichwa hiyo ngwe. Unaanza kuuliza swala la kipuzi la Kingine sifa tu. Na wanawake na na umenipenzi ya nini? Shida ya wanawake wanataka kusifiwa na ukiwasifia wanajifanya kama hataki kusifiwa. The first time ambapo nimekuona ulikuwa umevaa gauni fulani vile pinki ili kupendeza sana. Itajifanya kama hataki. Mbona kawaida tu na wewe. Alafu kwa nini sio watu kwenye kibali kaona anasema umependeza umependeza. Ila mimi naona kawaida ila kichwani sasa nimependeza. Wanawake. What up jia? Hivi ulishagundua kwamba mtu kama una hela automatically tu unajikutaga wewe mwenyewe unavyoviongea huvielewi na watu hawakuelewi. Hata kama ni cha maana unawaambia watu mimi naona kama hii kampuni yetu tukiwekea mtaji mkubwa italeta matokeo chanya. Sijui kama mnanielewa. Tukuelewi mbwa wewe. Una hela. Ila mtu mwenye hela automatically tu hata anavyoongea hata kama havina maana tunamuelewa. Mimi naona kwamba kampuni yetu tukitafutia hela tukatupa nje tukatafuta wanawake tukawachangamsha changamsha, naona kama italeta faida kwenye kampuni. Nadhani tumeelewana. Tumekuelewa mkuu. Ana hela huyo. Jamani, kufunga haimaanishi kwamba ndio umeshakuwa Mwarabu. Yaani siku zote hizo unaongea kawaida tu, ni msukuma wa watu, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani unajikuta Nabii Suleimani Shekhe. Huu ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa vimada. Shekhe wakosea wewe. Shekhe vipi shekhe? Bwana tunakujua bana Manoga, wewe ni Msukuma bana. Misungu ni kwenu. Unaongea tu shehe. Huu ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa vimada. Sasa hivi wewe shekhe wakosea kidogo tu. Bwana funga, fanya mambo mengine, acha kuanza kuakti tirafuzi. Shekhe vipi shekhe?
Sema jioni ya leo.
Jioni ya leo.
E bwana, dressing table ni nguo za kulalia usiku au mchana?
Shut up everybody. Listen. No, dressing table ni sehemu ya kulia chakula. Dressing table ni sehemu ya kulia chakula.
E bwana, supu ya Lamborghini inamsaidia nini mama mjamzito?
Ya Lamborghini.
Yeah, inamsaidia nini mama mjamzito?
Hiyo Lamborghini kwanza, what does it mean Lamborghini?
We mean supu.
Supu Supu inamsaidia mama mjamzito kuweka sawa katika
Yeah, Yes. Digest. Digest.
Yani jajesha, yani
What are you talking? What are you talking too much?
Au wanasema severe.
Yeah, severe.
Yeah, severe is the part of the mental functions.
Yeah.
When migration, we put there.
Yeah.
When you consider two things,
Two things.
Yeah, two things ni two sticks ambazo zinaweza kutumika kutoa nyama au hata mimea midogo midogo kama ikijotea kwenye sehemu, ndio maana tunatumia kama fekeo.
Ndio, fekeo.
Ndio maana tunasema supu ya lambo.
Ya lamboko.
Babu. Sema tilili.
Tilili.
Talalala.
Talalala. Ti ti.
Tinda.
Tila tinda. Tila ndululu. Ndundundu.
Hivi advocate ni baba shop au saloni?
Baba shop.